Jamani, matukio yamezidi kuwa mengi sana. Kwa hiyo nawashauri wazazi, walezi wawe makini sana na watoto zao, kwa sababu dunia sasa hivi ishabadilika. Binadamu walishabadilika, binadamu walishakuwa wanyama. Kwa maana hiyo, kama unajijua uko na mtoto mdogo wa kike eza wa kiume, kuwa naye makini na huyo mtoto, kuwa makini na mtoto wako. Vitendo vya ukatili ni vingi. Watoto wanalaitiwa, watoto wanauliwa, watoto wanatekwa, watoto wanakatwa viungo. Jamani, kuweni makini na watoto, haswa kwa wale ambao wanasomesha watoto mbali kidogo na nyumbani. Yaani nawaonea sana huruma. Yaani ni huruma tu tunaonea, kwa sababu watu sasa hivi wanajali pesa, watu wanaangalia hela tu, hawaangalii utu, hakuna tena utu. Hebu angalia kwanza kama huyu mtoto mdogo hapo unayemwona katika picha anaitwa Grayson, ni mkazi wa Dodoma. Amekutwa amekufa. Kweli jamani, amekutwa amekufa, mtoto ameuliwa, alipigwa na kitu kizito kwenye kichwa chake na mpaka kufariki. Kwa hiyo hao waliofanya hilo tukio ni watu watatu, inasemekana ni watu watatu washakamatwa mpaka sasa. Huyo dereva bodaboda na wenzake wengine wawili, wote wako mahakamani, kila siku wanapanda mahakamani. Kwa hiyo wanasubiria kesi yao, wanasubiria hukumu yao itakuwaje. Uchunguzi bado lakini unafanyika. Cha kushangaza sasa ambacho ningependa mimi na wewe msikilizaji tujadili kitu kimoja. Kama utakuwa na swali unaweza ukaandika kwenye comment hapo. Sasa ndio mtoto alikutwa amefariki asubuhi kuamkia tarehe 25 asubuhi. Umeona? Saa 1 ya asubuhi, na maana mamake alirudi saa 1 asubuhi na kukuta mtoto amefariki. Sasa cha kushangaza, kwa nini walichukua majukumu ya kwenda kuzika haraka yule mtoto? Yaani mtoto kafariki tu saa 1 asubuhi, mida kama saa 6 washaenda kuzika kweli? Ina maana yule mtoto hakuwa na ndugu wengine, hakuwa na babake mzazi, kwa sababu inasemekana kwamba huyo mama wa mtoto alishatengana na baba mzazi wa mtoto. Kwa hiyo sasa mama ndo alikuwa anaishi na huyo mtoto. Kwa hiyo mpaka matukio yanatokea, na maana kwamba baba mtoto hakuna hakutoa, yani azungumzi, kifupi azungumziwi kama alitokea kwenye msiba ama hakutokea. Kitu ambacho kinazungumziwa kwa sasa, kitu ambacho kinatiliwa mashaka ni vile kwa sababu waliowahi kwenda kuzika mtoto mapema. Kwa nini wamzike mapema baada? Kwa sababu ilibidi kwanza uchunguzi ufanyike. Sasa hapo na mimi nashindwa kuelewa, ndugu mtazamaji, kama unasikiliza, hebu tupe ushauri wako kwenye comment hapo, tutausoma kama jinsi ulivyoandika. Ni kwa sababu gani walienda kuzika mapema haraka? Alafu ukiangalia na vile vile hawa ni Wakristo, umeona? So angekuwa Waislamu at least ningesema dini yao ndio inaruhusu hivyo, lakini hawa ni Wakristo. Na kingine, mtoto kafariki saa 1, wewe unaenda kuzika saa 6. Hiyo sasa hapo napo kuna mashaka makubwa napo yanaendelea. Kwa hiyo kiufupi uchunguzi unaendelea kufanyika, kila kitu kitakuwa sawa. Kama hao watu waliokamatwa ndio wanahusika, itajulikanika. Kama wahusiki, sheria itachukua mkondo wake. Yaani kwamba kiufupi mtoto haki yake itapatikana na itaendelea kupatikana hivi soon tu. Kaa karibu na mimi ili nikujuze mambo mengi yanayofuata.